Ebana, mambo ni vipi? Hope weekend yako ilienda poa. Sasa issue ni kwamba hope unakumbuka kwamba usiku wa tarehe 31 mwezi wa kwanza kuamkia Februari 1, Tanasha Donna alikuwa anazindua EP yake kule nchini Nairobi, Kenya, ambako ndiko alikozaliwa na makazi yake rasmi yalipo. Sasa kama unavyojua ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond, ni mzazi mwenza na tutarajie mengi kutoka kwao kwa sababu ni watu ambao wanapendana, yani katika serious relationship zilizopo basi miongoni mwao ni hii ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Sasa wamekuwa wakisapotiana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama unavyojua kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa, alafu na yeye Tanasha naye akaichochea passion yake baada ya kumpata baada ya kuwa na Diamond kuona anananilia ana career kama yake, na akaona ngoja nitembee hivi hivi na mimi na passion yangu. Unajua sasa issue ni kwamba baada ya kwenda kule Nairobi, kabla ya yani siku moja kabla Nairobi, alikuwepo na yeye Diamond Platnumz kwa ajili ya kuandaa nini jukwaa na yani kuandaa even, akafanya vile vile mkutano na waandishi wa habari kama press hivi, waandishi wa habari wa huko Kenya, akazungumza mengi kuhusiana na uzinduzi wa EP ama album fupi yani ya hiyo ya nanilia ya kipenzi chake Tanasha, lakini akatoa udhuru, yani ni kwamba ilikuwa hawepo hadi usiku ule kwa ajili ya kunanilia kwa ajili ya kumsapoti kipenzi chake kwenye ile event, lakini akashindwa na akaposti kwenye Instagram page yake kwamba hatoweza kunanilia kutokana na sababu zilizo chini ya uwezo wake, matatizo ya kifamilia, mambo mengi akayaposti kuhusiana na hilo kwamba hatokuwepo kwenye event, na hivyo anarudi Tanzania kwa ajili ya kunanilia kushughulikia hilo tatizo. Kama akifanikiwa kulisolve basi atarudi, kama ikishindikana basi hatokuwepo na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, ni tatizo gani hilo ambalo Diamond amelipata kuhusu familia, alafu amwache mpenzi wake kule anazindua nani yake peke yake, wakati na yeye kuna ule wimbo ambao wameshirikiana, yaani wameshirikishana. Tanasha amemshirikisha nani? Amemshirikisha Diamond. At the same time vile vile Mbosso hakuwepo, wakati kuna wimbo huo wa Lavia ambao Tanasha amemshirikisha Mbosso. Kwa vitu vikawa vinasemekana kwamba kutokana na kwamba yani kama nyuma ya pazia hivi kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Mama Diamond pamoja na Tanasha, na ndio maana Diamond yani kuna kitu kule wamekitengeneza nyumbani, watengeneze tu kuna kitu ili Diamond asiweze kuperform. Sasa issue ni kwamba kwa taarifa tulizozipata kutoka chanzo fulani hivi cha habari ama watu ambao ni watu ambao wa karibu kidogo na familia hiyo ya Diamond, eti inasemekana kwamba eti kwamba unajua design fulani hivi kama Mama Diamond alimkataza Tanasha kufanya issue za mziki, badala yake yani alimkataza kabisa kufanya mziki kwa pesa zote za Diamond zitaishia kwenye production, badala yake afanye masuala ya urembo, yani makeup artist. Unajua kwa Mama Diamond baada ya kuona kwamba Tanasha na yeye anajua mziki na miongoni mwa mambo yake ama miongoni mwa plani zake basi awe mwanamuziki mkubwa. Na kama unavyofahamu kwamba Tanasha huko awali, hata kabla ya kuwa na Diamond Platnumz alikuwa ni mwanamuziki, sema tu alikuwa ni hawa ni upcoming au underground, walikuwa hawafahamiki kihivyo kama wakina Avril na wengine wote huko Kenya. Ina maana yeye alikuwa chipkizi, ina maana ameona muda wake sahihi wa kufanya hayo ni sasa hivi. Hivyo ndo kama unavyojua mwaka jana alianza na kile kibao chake cha radio, akaja na kile kingine. Unajua sasa hivi tuna Neo Love, ni mtu ambaye kweli kabisa ukimwona ana nia ya kufanya mziki na ni kweli kabisa anapenda sana mziki. Sasa huyu Mama Diamond amekuja juu na kumkataza kwa na kuhisi kwamba pesa zote za mtoto wake Diamond zinaishia kwenye production, kwa sababu haiwezekani Tanasha afanye mziki alafu Diamond asiweze kumsupport kwa namna moja au nyingine. Ina maana jitihada nyingi sawa atazifanya Tanasha, lakini Diamond lazima amsupport hata milioni ngapi milioni ngapi, kwa kuwa na yeye ni mwanamuziki mkubwa. Hivyo akipitia ubavu wake, akipitia sehemu moja ya Diamond, basi anaweza akawa na yeye mkubwa kama alivyo Diamond. Kwa ndivyo hivyo. Sasa Mama Diamond akaona kwamba hapa huyu akianza na Nelia, ina maana pesa za mtoto wangu wote zote zitaishia kwake. Kwa hiyo akamshauri hivyo afanye mziki, lakini kama unavyomjua Tanasha, unajua sio mtu wa kujibu, lakini ukiona amejibu ujue kweli kabisa amenanilia. Sasa Tanasha akamjibu mama yake ama Mama Diamond akamjibu na kumwambia kwamba hapangiwi, yani kasema hapangiwi cha kufanya, kwani gharama zote zitamhusu yeye mwenyewe. Ina maana asifikirie au asiwaze kwamba yeye Tanasha atamfilisi mtoto wake.
Ni kwamba yani gharama zote zitamhusu yeye mwenyewe Tanasha na hapangiwi cha kufanya. Ila kusema kweli yani from nowhere mtu huwezi ukampangia. Yani kwamba amekuja kwenye familia yako kwa kuwa amekuta iko hivi na hivi, alafu yeye akatisha ndoto zake kisa amekuta familia iko hivi. Hapana, kwa kweli hiyo ilikuwa ya zamani. Kwa Tanasha akadiriki kumjibu mkwe wake Mama Dangote hivyo, na ndivyo inavyosemekana kwamba hapo bifu ndipo lilipoanzia design fulani hivi. Baada ya hapo kukawa hakuna maelewano mazuri ndani ya nyumba, na ndio wanasema ndio sababu ya Mama Diamond kutokuposti wimbo wa Tanasha ule alomshirikisha Mbosso ule wa Lavi. Alianza tu kuposti Diamond, lakini hawakumsupport hao wengine Mama Diamond, hata Esma vile vile. Mwishoni kabisa hivi ndo nilimuona Queen Darling na yeye akimsupport, ila sio kihivyo. Sasa kuna chombo fulani hivi cha habari ama gazeti fulani hivi lilienda kumhoji ama kupata mawili matatu kutoka kwa Mama Diamond ama kutoka kwa familia ya Diamond kuhusiana na haya yanayosemekana kwamba wao kimekuwa ni kizuizi kikubwa sana cha kumzuia Tanasha asifanye mambo yake, na je inakuwaje kuwaje mpaka hawakusupport kazi zake, na je sababu iliyomfanya Diamond kutoka kule kutoka Nairobi Kenya kuja huku ni tatizo gani hilo la kifamilia ambalo limesababisha mpaka asimsupport kipenzi chake? Unajua, sasa hilo gazeti lilipomhoji Mama Dangote kuhusu wimbo wa Tanasha, Mama Diamond akajibu na kusema kwamba kama ninyi mmesha posti kwenye akaunti zenu inatosha, sio mpaka na mimi ni posti. Yani kwamba ile kama nyie mmesha posti basi inatosha, mmesha msapoti tu vya kutosha, sio lazima na yeye aposti. Unajua ni kweli Mama Diamond hakuposti ule wimbo, ila nimekuja kuona siku ile inakaribia uzinduzi wa hiyo EP kule Nairobi akaposti na yeye Mama Diamond, ile akaichukua ile posti iliyopostiwa kule Wasafi TV kwamba kutakuwa na uzinduzi wa Tanasha Nairobi, italuka live kwenye Wasafi TV na vitu vingine kama hivyo. Alichukua ile akaiposti, yani kuonekana na yeye amemsapoti ama kuipromote hiyo event ya Tanasha, lakini kumbe nyuma pazia ukanini kama tukafanya hivi kutoa ule kutoa zile yani yale maneno yani kama kujisafisha fulani hivi kwamba watu wanavyonifikiria sio, lakini kumbe huku watu tayari washapata majibu kwamba Mama Diamond aliacha kuelewana na Tanasha baada ya kumwambia ya kumkataza Tanasha asiendelee na mziki na mambo mengine kama hayo. Lakini kwa upande wake Esma alipoulizwa kuhusiana na mama yake Diamond, labda kwa nini hana maelewano mazuri na Tanasha ama kwa nini hakusupport ama na vitu vingine kama hivi, yeye Esma alionekana kama kushtuka hivi na kuona kwamba yani kama design fulani hivi hajui hivyo vinavyosemwa, alafu kama hana uhakika navyo vinavyosemwa, akaamua kutetea kwa upande wake na kusema kwamba jamani, watu wanapenda kuzusha mambo hivi. Unajua Mama Dangote anampenda sana Tanasha, yani anampenda. Alafu kuhusu hilo swala la Mama Dangote kutoposti wimbo wa Tanasha kwenye akaunti yake, mimi sioni kama tatizo, cause hauwezi jua labda ameonyesha support yake kwa njia nyingine. Je, nyie mtajuaje? Hebu watu waache maneno yasiyokuwa na ukweli wowote. Yani hilo ndo jibu la Esma baada ya kuulizwa kwamba mbona Mama Diamond hakuposti hivyo, na je kuna maelewano, yani je hakuna maelewano mazuri kati ya Tanasha na mama na mkwe wake? Ndo hivyo unajua Esma akaamua kutetea kwa upande wake na kuona kama hayo yanayoulizwa ni mangeni kwake, wakati yeye anajua kwamba Tanasha na Mama Diamond ni watu ambao wanapendana, ndio maana akasema jamani, watu wanapenda kuzusha mambo hivyo. Unajua kama Mama Diamond yani anampenda sana Tanasha, yani katika wakwe zake wote. Alafu unajua kama Tanasha na Mama Diamond ni kwamba wamezaliwa tarehe 1, tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo ni lazima zile ndio wanaita hii chemistry au chemistry ziendane, yani ni kwamba kuna baadhi ya mambo lazima ya relate, yani yaendane kabisa, na ndio maana ni ngumu sana hawa watu kuchukiana, yani kwamba damu zao zimeendana kitambo sana. Kwa hiyo akamjibu ya kusema kwamba anampenda sana Tanasha, yani anampenda. Alafu kuhusu swala la Mama Dangote kutoposti wimbo kwenye akaunti yake, yeye haoni kama ana tatizo, kwa sababu kumsupport mtu sio lazima ujionyeshe kwenye mtandao kwamba nimemsupport. Huenda yeye ameplay part nyingine kabisa. Yaani kwamba huenda Mama Diamond alimsapoti kwa njia nyingine ambayo sisi hatuijui, na je tutajuaje? Kwa amesisitiza kwamba watu tuache maneno tusiokuwa na ukweli wowote kuhusu, yani watu tuache kushabisha, wanaitaga nini, ushabiki mandazi sijui, yani tuache kushabikia yale mambo ambayo hatuna uhakika nayo, sio tunaropoka ropoka tu wakati watu wanapendana, alafu sisi tunakuja kuzusha mambo kama hayo. Ila issue ni inayo trend ama inayozungumziwa ni hivyo, na ndio hiyo sababu iliyopelekea Mama Diamond atafute Ama kisababu chochote hivi cha kumtoa Diamond kule Nairobi asinanilia asimsupport au asiparticipate, yani asiparticipate kwa chochote kile kwenye ile issue ya nanilia ya Tanasha, arudi nyumbani aongope hivyo. Kuna matatizo ya kifamilia ambayo mpaka sasa hivi ndo watu wanahisi huenda ndo hili, kwa sababu mama alishamkataza Tanasha kuto kufanya mziki alivyomuona kwamba upeo wako unaelekea sana kwenye mziki, wakati anajua mambo ya makeup. Unajua kitu kimoja ambacho usichokijua, Tanasha Donna ni mtu ambaye ni mambo ya makeup anayejua sana sana sana, na ndio maana kundi kipindi fulani hivi alivyokuwa ana promote nanilia kwamba hivi karibuni atatoa nyimbo zake au atatoa EP yake, kipindi kile hata kabla hajajifungua alivyokuwa mjamzito, alisema kwamba miongoni mwa mambo ambayo anatarajia kuyafanya ndani ya mwezi wa 11 au wa 12 ni kwamba hiyo kuzindua EP yake ama kutoa hizo nyimbo zake, hiyo EP yake, lakini kingine ni kwamba kuhusiana na mambo ya urembo na vitu vingine kama hivyo, alisema kitu kama hiko. Sasa ndio maana Mama Diamond akamwambia kwamba bora hata aache muziki basi aende kwenye mambo ya urembo ambayo nayo yuko interested kufanya, yani yuko interested nayo na anayejua vizuri mambo ya makeup. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Tanasha anavipenda na anavijua ni vile vile na makeup artist. Ni makeup artist mzuri sana, na kama unavyojua hapa Bongo siku hizi yani hauwezi ukafanya kitu chochote kile bila, yani hauwezi ukatoka, hauwezi ukawa na mtoko wote bila kupitia makeup. Kwa hizi issue za saluni au hawa makeup sasa hivi wamekuwa wamepata soko sana, kwa sababu wadada wengi wa mjini hapa wanapenda sana makeup. Yani hawezi kutoka bila kupendeza, na watapendezaje? Lazima waende kwenye makeup. Kwa hiyo aliamini kwamba Mama Diamond, Tanasha akifungua saluni yake, unajua ikawa kubwa, na kama unavyojua sasa hivi ni ana jina kubwa, kwa akifungua tu watu wengi sana watamsupport na watu wengi sana wataenda kufanya vitu pale, kwa sababu anajua kwamba huyu ni bosi wetu na yeye unajua, yani huyu ni mke wa bosi wetu. Kwa hiyo angefanikiwa kupata pesa kuliko alipoegemea kwa kwenye muziki. Ila kiuhalisia mtu huwezi ukananilia yani from nowhere tu ukazuia ndoto za mwenzako kisa tu amekuta mko hivi. Ni kweli Diamond ni mwanamuziki mkubwa, lakini vile vile hata Diamond mwenyewe alishawahi kusemaga kipindi cha nyuma, hiki kitu nakirudia, kwamba yeye hapendi na hatopenda kuona mke wake ama mpenzi wake anafanya kazi ya muziki kama yeye anavyoifanya. Unajua alishawahi kufanya kitu kama sasa. Kwa kuwa Tanasha hata kwenye interview yake fulani hivi pale nanilia Brocket 9 Wasafi, alishawahi kusema kwamba ameshindwa kuzuia kipaji cha Tanasha cha muziki kwa sababu ameona kabisa ni passion yake, ni kitu ambacho anakipenda. Sasa yeye ni nani mpaka akizuie? Sasa kama Diamond mwenyewe ambaye ni mpenzi wa Tanasha hajaweza kukizuia kwa sababu ameona kabisa ni kitu ambacho kipo damuni mwa Tanasha, iweje yeye Mama Diamond aje akizuie? Kwa hiyo Tanasha amesema kabisa yani yeye hawezi kupangiwa, ni kitu ambacho anacho. Hauwezi ukabadilishia mtu mwelekeo wake kwa kuwa amekuta familia mko hivi, yani kutokana tu na ile ukwe huko. Unajua bana, ukishaenda kwenye familia ya mtu mwingine kuna wale watu wengine na wanasema inabidi uache mambo yako ufate ya uko uliko leo au ufate hao ya uko ambako uko. Lakini kiuhalisia ukiishi hivyo kwa kuangalia watu, ni kwa kupangiwa na watu vitu vya kufanya, ise utafeli kwa dunia hii ya sasa hivi. Fanya kile ambacho moyo wako unapenda kufanya, unaona kabisa hiki mimi nakipenda na hiki mimi kitanitoa ama nitatoboa kupitia hiko kitu. Iko hivi sasa, sijui wewe umepokeaje hili ama mtazamo wako uko vipi, lakini kwa upande mwingine nikugusie tu kwamba Esma na Hamisa Mobetto, yani urafiki unazidi kukolea, bana, yani urafiki unazidi kukolea. Sasa watu wanahisi labda huenda kuna kitu nyuma ya pazia kwamba nanilia baada ya Esma, baada ya kuona kama kuna utofauti kati ya Tanasha na Mama Diamond, sasa anataka amsogeze sogeze huyu Hamisa kidogo arudi kwa Diamond huko, yani arudi huko ukweni alipokuwa awali, eti inasemekana hivyo. Anyway, mimi sijui, ila miongoni mwa sababu zinazoonekana Diamond kutoshiriki vizuri kwenye event ya mpenzi wake ndo hiyo, japokuwa bado haijajulikana vizuri, la watu wengi wanasema ni hivyo, na hivyo ndivyo inavyosomeka na ndivyo ilivyo. Sijui wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hii habari, basi nakupa uhuru wa kudrop comment yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.